Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuleta dawa hii jinsi gani ya kumvuta mwanamke au mwanaume kimapenzi, yaani dawa ya kumrejesha mpenzi wako. Andika kama hivi unavyoona hapa. Ukishaandika huu mstari wa kwanza kulia hapa, huu wa moja kwa moja huu hapa ni fulani bin fulani au fulani binti fulani. Hapa ni sehemu pa kuandika jina la huyo unayemuita, yaani mpenzi wako aliyekuacha, mume wako, mke wako, hawala yako, sijui nani, mchumba wako, whatever rights. Lakini hapa ni sehemu pa kuweka jina la huyo mkusudiwa unayemuita. Alafu kuna huu mstari wa mbele, kuna mistari kama miwili, kuna hiki kifupi na huu mrefu. Huyu yote ni moja, huu mstari yote ni mmoja. Kwa hiyo hapa ni sehemu pa kuweka jina la kwako wewe. Ina maana haya maneno niliyopigia mstari ndiyo hayapaswi kuandikwa. Kwa hiyo unaweza ukaiscreenshot hii alafu humu ukaziba humu kwenye haya mistari, haya maneno haya niliyopigia mistari yote matatu haya. Wewe ukishayaziba basi humu ni pahala pa kuweka majina, jina lako pamoja na jina la huyo mpenzi wako. Baada ya hapo utazifyatua talasimu 7, yaani utachora talasimu 7 au utatoa kopi talasimu 7, na kila siku utachoma talasimu moja. Umeona? Kwa hiyo kila siku utachoma talasimu moja. Kwa hiyo wewe mwenyewe unayemuita kwa manuizi basi atakuja haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hii haina kusomea, haina haja ya kusomea. Kwa hiyo kwa wewe Mkristo itakufaa sana pia, kwa sababu njia hii pia ni nzuri. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge, na tuna ofa ya pete za ndagu, pete za mali kama nilivyotangaza awali. Ofa hiyo ni 1,500,000. Ukiwa nayo basi unaweza ukapata pete hiyo ya kukuvutia riziki pia pesa insha Allah. Usisahau kuwasiliana na sisi kwa namba za simu 0718 94 66 68. Tunapatikana Buza kwa Mama Kibonge. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.